Dr. Stergomena Lawrence Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Kanali Evans Mtambi, Mkuu wa Mkoa wa Mara, pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mlioko pamoja nasi, Mheshimiwa Jumanne Abdallah Sagini, mbunge wa jimbo la Butiama na naibu waziri wa Katiba na Sheria, pamoja na waheshimiwa wabunge wote mlioungana pamoja nasi, Mheshimiwa Patrick Chandi Marwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, Mheshimiwa Moses Kaegele, mkuu wa wilaya ya Butiama, pamoja na wakuu wa wilaya wengine mlioungana pamoja nasi, Mheshimiwa Christopher Mwita Siagi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Butiama, Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, katibu mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi, wakuu wa jeshi la ulinzi wastaafu mliopo mkiongozwa na Jenerali Mboma, Jenerali Waitara pamoja na Jenerali Mabeyo, Luteni Jenerali Salum Haji Othman, mnadhimu mkuu wa jeshi la ulinzi, wanadhimu wakuu wa jeshi wastaafu wengine wote mlioungana pamoja nasi, maafisa jenerali wengine wote mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi, nimewaona balozi kutoka Uganda pamoja na balozi kutoka Kongo, Bwana Gerald Kusaya, katibu tawala wa mkoa wa Mara, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara, viongozi wa dini mkiongozwa na Mwashamba Baba Askofu Michael Msonganzila, askofu wa jimbo la Musoma, pamoja na waheshimiwa mapadri wote mlioko hapa, wanafamilia wote wa familia Mzee Musuguri, Mzee Butiku pamoja na Chifu Wanzagi, maafisa wakuu wa jeshi wote mliopo, maafisa wadogo na askari mlioko hapa, waandishi wa habari, waombolezaji, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waombolezaji, leo ni siku ya huzuni. Tumekutana hapa kumwaga mzee wetu Jenerali Musuguri. Nimesimama hapa leo kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania, ambaye msiba huu wakati unatokea umemkuta akiwa safarini kuhudhuria mikutano mbalimbali ya kimataifa. Amenituma mimi niweze kuwaleteeni salamu za pole familia nzima pamoja na wewe mwenyewe Jenerali Mkunda pamoja na wanajeshi wote kutokea kifo cha Jenerali David Musuguri. Kwa wanabutiama wote na wananchi wote wa mkoa wa Mara na Watanzania wote kwa ujumla, tunaungana nanyi leo kwa huzuni kubwa kumwaga kiongozi wetu wa kipekee, mwalimu wa wengi, baba na ambaye ameacha alama isiyofutika katika historia ya taifa letu. Vilevile Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, viongozi wote hawa wamenituma niwaleteni salamu za pole, na kwa kweli wako pamoja nanyi katika tukio hili. Ndugu waombolezaji, yameelezwa mengi kuhusu Jenerali Musuguri. Ameacha urithi mkubwa wa ujasiri, uzalendo na moyo wa kujitolea ambao utadumu milele katika kumbukumbu za taifa letu. Katika maisha yake yote alijitolea kwa dhati kuhakikisha kuwa Tanzania inabaki kuwa na amani, inabaki kuwa salama na yenye mshikamano. Jenerali Musuguri alikabiliana na changamoto nyingi kwa ujasiri mkubwa, akionyesha mfano uliotukuka na akitufundisha umuhimu wa mshikamano na moyo wa dhati wa kulinda nchi yetu. Yeye kwa hakika ametutoka leo, atabaki kuwa nguzo muhimu ya amani na kukumbukwa kama mwalimu wa wengi na kiongozi mashuhuri kwenye nchi yetu. Leo tunapokutana hapa kumwenzi shujaa wetu wa taifa letu Jenerali Musuguri, ambaye maisha yake ni mfano na historia kubwa. Alizaliwa kama mlivyoambiwa mwaka 1920 katika kijiji hiki cha Butiama, mkoa wa Mara, na kujiunga na jeshi akiwa kijana mdogo sana, hatua iliyoashiria mwanzo wa safari ya kipekee ya utumishi na ujasiri wa hali ya juu. Na ningependa na mimi niseme machache kuhusu haya pamoja na wengine kuyaeleza kwa uzuri. La kwanza ni kuhusu shujaa ushupavu katika ujana wake. Katika umri wa miaka 22, Jenerali Musuguri alijiunga na jeshi katika mazingira magumu sana. Kutokana na tukio la kusikitisha kijijini kwake, Musuguri pamoja na vijana wengine waliotoroka na kwenda Musoma kwa mguu, ambapo aliingia katika jeshi rasmi akiwa katika jeshi la wakoloni. Jenerali Musuguri alishiriki katika vita vya pili vya dunia akipigana kwa ujasiri katika nchi mbalimbali kama zilivyotajwa, yani India, Burma, Japan. Na kwa kweli wakati wa vita alipata kujeruhiwa na kuokolewa na rafiki yake. Tukio hili linatufundisha umuhimu wa mshikamano na kutumia maisha yake yote kusimamia ushirikiano miongoni mwetu. Na Baba Askofu leo wakati anatoa homilia yake ameeleza mengi juu ya maisha ya baba huyu. Baba Askofu wakati wa homilia yake, kwa kweli yeye pamoja na Jenerali Mkunda, nilikuwa namwambia pale hotuba niliyokuwa nayo wameipunguza sana, kwa sababu yale walioyasema nikiyarudia nitakuwa na haribu. Baba Askofu ameeleza maisha yake kwa uzuri zaidi, na Baba Askofu kwa kuwa na yeye ni kama mwanajeshi fulani hivi aliyewahi kutembea kwa mguu kutoka Bukoba hadi Muleba. Nilikuwa najaribu kuangalia kizazi cha leo, nani anaweza kumudu kutembea umbali huu, lakini nikasema inawezekana. Baba Askofu wakati wa homilia yake ametupa historia.